Subscribe, kulike na kucomment ndani ya Mlimba TV.
Zake, kwa maana kinywa changu kimeamuru na roho yake imewakusanya. Mungu anatutaka tukachunguze, tukatafiti, tukatafute, tukasome katika kitabu chake, na ikiwa tutafanya hivyo tutaijua njia ya haki ya Mwenyezi Mungu hata tuupate wokovu. Na kama ndivyo, hakuna hata mmoja atakayepotea, atakayekosa kuiona pepo, atakayekosa kuwepo pale katika makao ya amani mbinguni. Bwana asifiwe. Na katika somo hili la wito wa kutoka, tunataka tuchunguze, tutafiti, tusome katika kitabu cha Bwana. Tunaona katika Biblia kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya 12, tunapoona Mungu akimwambia mtumishi wake Abraham kwa wakati ule kabla hajabadilishiwa jina na kuitwa Ibrahim, akimwambia atoke katika nchi yake na jamaa zake. Na hii ilikuwa ni baada ya gharika. Baada ya gharika, Mungu alihitaji kujitengenezea ama kujichagulia jamii ya watu wake iliyo kinyume kabisa na ibada zote za umizimu, ibada zote za kipagani, ibada zote za kiganga, kichawi na za kishetani, ushirikina, ibada zote za miungu ya Babeli ambayo ilikuwa imekithiri kwa wakati ule. Mungu alitaka ajitengenezee jamii iliyo kinyume na mambo hayo, na hiyo ndio sababu ya kumchagua Abraham, amwite atoke, amwite atoke. Sasa tusome Mwanzo sura ile ya 12 mstari wa kwanza na wa pili, imeandikwaje? Maneno ya uzima ya Mwenyezi Mungu yanasomeka hivi: naye akasema, Mwanzo 12:1 mpaka 2, Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Hapa ambapo Abraham mzee wetu huyu wa imani anapoambiwa na Mwenyezi Mungu atoke, hapa mahali palikuwa ni mahali gani? Paliitwaje? Palikuwa na shida gani? Tuangalie zaidi, maana usomaji wa Biblia wenye kutuletea matokeo ya kuelewa kweli za Mwenyezi Mungu sio kutumia fungu moja, sio kutumia sura moja, sio kutumia kifungu kimoja ama kitabu kimoja cha maneno ama cha Biblia kwamba ndicho ikusaidie kuielewa Biblia. Hapana, ni huku kidogo na huku kidogo, kitabu kwa kitabu, fungu kwa fungu, aya kwa aya, ndipo tupate uelewa, na Biblia inajifafanua yenyewe, na hiyo ndio sifa yake. Bwana asifiwe. Sasa turudi katika Agano Jipya, Mwanzo, Matendo ya Mitume sura ile ya 7 mstari wa 2 mpaka wa 4. Matendo ya Mitume 7:2 mpaka 4 inasemaje? Maneno ya uzima yanasomeka hivi. Na huyu alikuwa ni Stefano, naye akasema, ndugu zangu na baba zangu, sikilizeni. Mungu wa utukufu alimtokea baba yetu Ibrahimu alipokuwa katika Mesopotamia, kabla hajakaa Harani, akamwambia, toka katika nchi yako na katika jamaa zako, ukaende hata nchi nitakayokuonyesha, hata nchi nitakayokuonyesha. Ndipo alipotoka katika nchi ya Wakalidayo akakaa Harani. Akatoka huko baada ya kufa babaye, Mungu akamuhamisha mpaka nchi hii mnayokaa ninyi sasa. Matendo ya Mitume 7 hiyo 2 mpaka 4. Tunaambiwa hapo ambapo Abraham ama Ibrahim Aliambiwa na Mungu atoke mahali pale paliitwa Mesopotamia. Aha, Mesopotamia ni wapi? Ni katika nchi ya Wakalidayo. Mesopotamia ni muunganiko wa maneno mawili, Meso na Potamos. Meso ina maana ya katikati na Potamos ina maana ya mto. Mahali hapo paliitwa katikati ya mito, Mesopotamia. Na hapa katikati ya mito paliitwa nchi ya Wakalidayo. Tutafute, tuongeze uelewa kidogo. Biblia inajifafanua yenyewe. Hii nchi ya Wakalidayo hapa Mesopotamia, tunataka tuelewe zaidi. Sasa turudi katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 11. Mwanzo 11:2 mpaka 4, maneno ya uzima yanasomeka hivi: Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki, waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari. Wakakaa huko, wakaambiana, haya na tufanye matofali tukayachome moto. Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa. Wakasema, haya na tujijengee mji na mnara, na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina, ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote. Baada ya gharika, Mungu aliwaagiza Nuhu na uzao wake ya kwamba watawanyike usoni pa nchi, wakaijaze dunia yote. Aha, hilo lilikuwa ni agizo la Mungu. Sasa hapa katika nchi ya Shinari wakaanzisha harakati za kujenga mnara ulioitwa mnara wa Babeli. Ajenda yao ilikuwa ni kinyume na agizo la Mungu. Aha, kwa hiyo walitaka washindane na neno la Mungu. Ndio, walitaka washindane na Mungu hawa walio viumbe, na eneo hili liliitwa nchi tambarare ya Shinari, na wakaanza kujenga hekalu, kujenga mnara. Na kwa kadri walipopanda juu kujenga zile floor za juu, chini walikuwa wamehakikisha wamejenga mahekalu na masanamu ya ibada za miungu, ibada za kishetani, ibada za kiganga, uchawi zilikuwa zifanyike hapo. Kwa hiyo walijikusanya katika umoja wa uovu, umoja wa uasi, ili katika umoja wao wapambane na Mungu. Hapa paliitwa nchi ya Shinari. Hii nchi ya Shinari ni nchi gani? Danieli 1:2. Danieli sura ya kwanza mstari wa 2. Bwana akamtia Yehoyakimu mfalme wa Yuda katika mkono wake pamoja na baadhi ya vyombo vya nyumba ya Mungu, naye akavichukua mpaka nchi ya Shinari, mpaka nyumba ya Mungu wake, akaviingiza vile vyombo katika nyumba ya hazina ya Mungu wake. Danieli 1 inatuambia namna ambavyo Yuda walihamishwa na mfalme Nebukadneza kupelekwa uhamishoni Babeli, na pale Babeli paliitwa nchi ya Shinari, na hapa nchi ya Shinari ndipo palipoitwa nchi ya Wakalidayo. Hapa nchi ya Wakalidayo ndipo palipoitwa Mesopotamia. Eneo hili lilikuwa katikati, lenye rutuba nzuri, likiwa limezungukwa na mito, na inaaminika ya kwamba mahali hapa ndipo palipokuwa na bustani ya Edeni, na kwa sasa ni nchi ya Iraki. Hapo Mesopotamia. Na hapo ndipo palipojengwa ikulu ya Nebukadneza. Akitaka kuigiza uzuri wa bustani ya Eden, alitengeneza garden ama bustani inayoelea hewani, akitaka kujaribu kuigiza ule uzuri wa bustani ya Edeni. Mahali hapa ndipo palikuwa kitovu cha uchawi wote. Hapa palikuwa kitovu cha umizimu wote, ibada za wafu zote, ibada za kishetani zote, ibada za mamiungu, ibada za sanamu zote. Kila aina ya uovu ulifanyika hapa. Na hapa ndipo Ibrahim, ama wakati ule kabla Hajabadilishwa jina, Abraham alipokuwa akiishi na baba yake na jamaa zake, yani ndugu zake, yani ukoo wake, aliishi hapa nchi ya Shinari, aliishi hapa Mesopotamia, aliishi hapa katika nchi ya Wakalidayo, ambapo alikuwa amezungukwa na upagani na ibada zote za kishenzi. Na Mungu alipomwambia atoke, akatoka na baba yake akaishia eneo linaloitwa Haran. Alipokufa baba yake ndipo akaendelea kufika mpaka nchi ya Kanaani. Sasa Mungu alimwambia Abraham, toka, toka hapa. Mungu alikuwa anataka kupitia Abraham atengeneze taifa, atengeneze jamii yake, watu wake wa pekee, ili awafunze kwa mafunzo yote ya kimbingu, wamjue yeye, wamwabudu yeye, alafu wajitenge na ibada zote za Shinari, wajitenge na ibada zote za kutoka kwa nchi ya Wakaldayo, wajitenge na ibada zote za Babeli, wajitenge na masanamu yote na ibada zote za wafu, ili kupitia hawa watu wa pekee awafundishe na hao wawafundishe wakazi wote wa dunia wajue namna ya kumwabudu Mungu wa kweli. Bwana asifiwe. Ndiyo, ndiyo, na ni hakika Abraham alimzaa Isaka, Isaka kamzaa Yakobo, Yakobo alizaa wana wa kiume 12, na kutokea hapo Yakobo alibadilishwa jina akaitwa Israeli. Kwa hiyo wana 12 wa Israeli wakaitwa wana wa Israeli ama wakaitwa Waisraeli. Na hao wa Israeli hao watoto 12 yakaitwa makabila 12 ya Israeli. Na hao walikuwa ni watu wa pekee ambao kwao ndiko anajulikana Mungu wa kweli, maana Mungu hakuwahi kujifunua kwa taifa lingine lolote isipokuwa kwa Waisraeli. Yohana Injili 4:22 inasemaje? Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho. Maana wokovu watoka wapi? Wokovu watoka kwa Wayahudi. Wokovu hautoki Uarabuni. Wokovu hautoki Rumi. Wokovu unatoka kwa Wayahudi. Na kutokea huko kwa Wayahudi, kwa utimilifu wa wakati, Yesu akazaliwa kama mwanadamu, yaani Mungu akachukua akavaa mwili wa kibinadamu alipoingia katika tumbo la Bikira Maria. Jiulize na wewe, katika wanadamu wote unaofahamu, ndio, katika manabii wote, katika mitume wote, ni nani miongoni mwao ambaye kuzaliwa kwake hakuna kazi ya mwanaume? Ni nani katika manabii? Ni nani katika mitume? Hata kama tukiwaita majina makubwa makubwa, ni nani ambaye kuzaliwa kwake hakuna kazi ya mwanaume? Ni jemedari Yesu peke yake. Na huyo sio mwanadamu wa kawaida unavyofikiri. Ninamtambulisha kwako huyu kamanda wa makamanda, huyu mfalme wa wafalme, ambaye aliamua kuvaa mwili wa kibinadamu ili afanikishe mchakato wa kumwokoa mwanadamu. Na hiyo ndio habari njema iletayo wokovu. Kwa hiyo kutokea kwa hao wa Israeli tunalipata tumaini la wokovu la ulimwengu wote. Na kusudi lake Mungu kutoka kwa hao wana wa Israeli, ambapo chimbuko lao ni Ibrahim ama Abraham, alitaka awafanye wa pekee, wajitenge na ibada zote za umizimu za mataifa yaliyowazunguka, ili hayo mataifa wajifunze kwa Waisraeli. Tunapata wapi? Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 6 mstari wa 14. Torati 6:14. Msiifuate miungu mingine katika miungu ya mataifa wawazungukao. Hiyo miungu ilikuwa ni ipi? Ya mataifa ya wazungukao.
ambapo Mungu anawaambia msiifuate hiyo miungu, ilikuwa ni Mungu jua. Ibada yake ilikuwa ikifanywa pamoja na nuru, yaani kuwasha mishumaa, ikiwa ni ishara ya kwamba sasa yule Mungu jua aliitwa Baali, Mungu Baali. Ama kabla ya kuitwa Mungu Baali, alipokuwa hai aliitwa Nimrodi. Sasa alipokufa Nimrodi, wakasema Nimrodi amekwenda kwenye jua, na jina lake likaitwa Mungu Baali. Na ili wamwabudu Nimrodi, ilikuwa lazima ibada ifanywe kwa njia ya kuwasha mishumaa, kuangaziwa nuru ya kwamba sasa anawarudia waumini kwa njia ya nuru. Ibada hiyo ya miungu ya wazungukao ilikuwa ibada, iko ibada ya Mungu mke. Kwa Wakaldayo ama Wababeli walimuita Mungu Ashtoreth. Huyu ni Mungu mke Ashtoreth. Kwa Wagiriki walimuita Mungu Atemi. Kwa Warumi walimuita Mungu Diana. Na kwa Wakanaani wengine waliita ndio hayo maashera. Yamepigwa marufuku sana kwenye Biblia. Mungu alikuwa anataka Waisraeli wasiige hizo ibada za mamiungu, lakini walikuwa na ibada zingine za wafu, kuwaombea wafu ama wao kuombewa na wafu. Walikuwa na ibada za kishirikina, ibada za kutoa kafara hata za binadamu. Mungu anawakataza Waisraeli ya kwamba ninyi ni taifa pekee, ni watu wangu niliowatenga kutoka ibada za miungu ya kutoka Shinari, kutoka kule kwa Wakaldayo, kutoka kule Mesopotamia, kutoka pale pale katika nchi ya Wakaldayo, nimewatenga na Ubabeli wote. Ninyi msiige ibada za miungu ya mataifa yanayowazunguka. Hata sasa bado Mungu anatupa wito wa kutoka. Tutoke katika ibada za mamiungu. Uachane na ibada za kishetani. Uachane na ushirikina. Uachane ibada za wafu. Uachane na uganga na uchawi. Yeremia 51 mstari wa 6 mpaka wa 8. Yeremia 51 6 mpaka 8 imeandikwa, kimbieni kutoka kati ya Babeli, kila mtu na ajiokoe nafsi yake, msikatiliwe mbali katika uovu wake, maana ni wakati wa kisasi cha Bwana, atamlipa malipo. Babeli umekuwa kikombe cha dhahabu mkononi mwa Bwana, kilicholevya dunia yote. Mataifa wamekunywa mvinyo wake. Kwa sababu hiyo mataifa wameingiwa na wazimu. Babeli umeanguka na kuangamia ghafla. Mpigieni yowe, twaeni zeri kwa maumivu yake, ili labda apate kupona. Leo bado iko Babeli ya kiroho. Kama ilivyo wakati ule wanajenga mnara wa Babeli, ajenda yao ilikuwa ni kwenda kinyume na agizo la Mungu. Leo iko Babeli ya kiroho, ajenda yake ni ile ile ya kuunganisha wakazi wa dunia chini ya mwamvuli wa dini moja na serikali moja, ili kwa muunganiko huu wa uovu, kwa muunganiko huu wa uasi, washirikiane pamoja kukabiliana na Mungu. Babeli ya kiroho. Neno linatutaka na linatuambia, tokeni kwake enyi watu wangu. Kila mtu na ajiokoe nafsi yake, maana hukumu iko. Kama alivyosambaratisha mnara wa Babeli kwa kuchafua lugha, ndivyo atakavyosambaratisha falme hii ya nyakati za mwisho inayounganisha dunia katika uasi. Mjiponye. Tujiponye kwa namna gani?
Ya Ubabeli yanayofundishwa na nguvu hii na mamlaka hii inayotaka dunia iunganishwe katika umoja. Mafundisho hayo ni yapi? Mafundisho ya ibada za wafu, ya kwamba tuwaombee wafu, ya kwamba tutoe sadaka ili watu wetu waliolala mauti wasamehewe dhambi. Hiyo ni ibada ya wafu. Ibada hiyo ya wafu ni ipi? Ni hiyo ya kuamini ya kwamba mtu akifa anaendelea kuishi. Fundisho hili chanzo chake ni katika nchi ya Shinari. Fundisho hili chanzo chake hapo Mesopotamia. Hapo katika nchi ya Wakaldayo. Ni kati ya mafundisho ya Kibabeli. Yapo mpaka leo. Yapo mpaka leo. Na Mungu hajabadilika. Anasema kila mmoja ajiponye nafsi yake, ajiokoe. Achaneni na mafundisho haya ya Ubabeli. Lakini mafundisho mengine ni yapi? Ni yapi yanayoendelezwa leo ambayo chanzo chake ni katika Ubabeli ule? Ni yapi? Ibada za kichawi, umizimu, ushirikina. Na shetani anakwenda na wakati pia. Ni mzee wa kutumia fursa. Amegundua ya kwamba sasa hivi watu wanaona wameelimika, wana pesa, ni kizazi kipya hiki, hawapendi sana kwenda kwa waganga wa kienyeji huko porini ambapo anaenda kuchanjwa chale. Shetani amebadilisha sasa, waganga wa kienyeji wako mijini, tena hawachanji chale siku hizi, wanatoa pete, wanatoa mikufu, wanatoa vitambaa, leso, wengine wanapewa saa, lakini wakiamini ya kwamba hivyo vitu vina mivuto, hivyo vitu vinaweza kuwasaidia kwenye biashara, kwenye kilimo, wanapewa hivyo vitu. Shetani anakwenda na wakati. Leo uko uchawi wa kisasa. Lakini ameona kwamba leo wako watu wengi wanapenda dini. Kwa hiyo shetani akavaa vazi la kidini. Kwa hiyo kuna uganga na uaguzi katika vazi la kidini. Ramli zilizokuwa zinapigwa kwa waganga wa kienyeji zamani, leo zinapigwa makanisani. Bado tunaendelea na ibada hizo. Mungu anatutaka tuachane na ibada hizi, tumfuate Mungu wa kweli aliyojifunua kwa Waisraeli. Na sasa wako Israeli wa kiroho ambao hao wana kweli yote ya neno la Mungu, na wewe unaweza kuwa miongoni mwao ukichagua kuwa msomaji wa maandiko. Yaani, kabla ya kufuata jambo, kabla ya kuamini jambo, swali lako liwe hili: je, hivi ndivyo asemavyo Bwana katika maandiko yake? Kama sivyo, kataa, uwe miongoni mwa watakatifu wake. Tuachane na ibada hizi. Lakini sikia, huyu Mungu ninayetangaza habari zake ni mwingi wa rehema, ni mwepesi wa msamaha, ni mwepesi, si mwepesi wa hasira. Na yeye huwa anasema zama za ujinga alijifanya hazioni, lakini sasa anahimiza watu wote wafanye nini? Watubu, warejee kwake. Na wewe unaweza kuwa miongoni mwa waliokubaliwa tena na Mungu. Unaweza kuwa miongoni mwao waliosamehewa dhambi. Unaweza kuwa miongoni mwao waliotakaswa na kusafishwa kwa damu ya Yesu, ikiwa utamchagua Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utakuwa na hakika ya uzima wa sasa na ule ujao. Bwana asifiwe. Ninamtambulisha Yesu kwenu, ndugu mtazamaji na msikilizaji wangu, nampendekeza Yesu kwako. Usimtilie shaka. Huyu ndiye dalili ya kiama na yuaja tena.
Anakuja kuchukua watakatifu wake waliojitenga na uchawi, waliojitenga na umizimu, ndio waliojitenga na uganga wa kila namna, ushirikina wa kila namna, ibada zote za kibabeli, waliojitenga wakasema, sisi tumemchagua Mungu, tutamwabudu Mungu, tutamtii Mungu, tutamfuata Mungu, tutamheshimu Mungu na Mungu peke yake. Hao ndio watakaookolewa. Naweza kuwa miongoni mwao. Nafasi ni yako sasa. Mahali ulipo ni kuambia Yesu tu, ninaamini, ninajitoa kwako, niokoe na nguvu za huyu mwovu. Sikiliza, Wakolosai 1:13, alituokoa na nguvu za giza, akatuhamisha, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Bwana asifiwe. Kwa imani yako kwa Kristo, wewe unahamishwa kutoka katika ufalme wa giza, ndio unanyang'anywa, ndio kutoka katika makucha ya shetani. Yaani Mungu anateka mateka, anakuchukua kama ulivyo, anakuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Na ukiingizwa hapo, wewe ni kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yote yamekuwa namna gani? Mapya. Kwako hulogeki, kwako hakuna cha uganga, hakuna cha uchawi, hakuna cha pepo, hakuna cha jini. Ninampendekeza Yesu kwako. Huyo ndio mbabe wa shetani. Waebrania 2:14 inatuambia wazi ya kwamba kwa kifo chake pale msalabani alimuharibu, sio kwamba alimpunguzia nguvu, alimuharibu aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi. Aliharibiwa na Yesu. Kwa hiyo unapoteswa na Ibilisi, ndio unaponyanyaswa na Ibilisi, kimbilio lako liwe kwa Yesu. Ukienda kwa mganga wa kienyeji, umeenda kwa mtumishi wa shetani huyo huyo anayekunyanyasa. Nao ni moja tu. Wewe kimbilia kwa Yesu, alafu Yesu anakupokea. Yesu akikupokea, shetani anaishia kule mbali, mita nyingi ya kusogelei tena. Ngapi unasema Yesu, niko hapa, niokoe. Sasa kuona mikono hii na huko mnakotutazama na kutusikiliza, mahali ulipo, hata kama safarini, wewe mkiri Yesu mahali ulipo. Mungu atubariki, Mungu atuokoe, Mungu atuangazie nuru ya uso wake, Mungu atupe amani na kutufadhili tangu sasa na hata milele, kwa jina la Yesu, amina. Wapendwa, tuombe. Baba mwema, ninakushukuru kwa msikilizaji na mtazamaji, kila mtoto wako anayeamua kunyenyekea na kuutafuta uso wako, kutubu na kuungama dhambi na kujitoa kwako, wewe ni mwingi wa rehema. Umpokee, umsamehe, umsafishe, umtakase, umhakikishie wokovu kwa usadikisho wa Roho Mtakatifu katika fahamu zake. Neema yako itufunike sote, tupatie nafasi ya kujifunza zaidi maneno yako katika darubini ya imani. Tuchunguze, tusome, tutafute katika kitabu chako ili tuwemo kati ya wale watakaookolewa. Neema yako yatosha, kwa jina la Yesu, amina. Mwenyezi Mungu awabariki kwa jina la Yesu.
Twayafasiri maandiko tupendavyo, twawapoteza watu wa Mungu. Tusimamie kweli,